Mechi ya 2-5-1 alitoka Kibu Denis, mechi kabadilika. Mchezaji mmoja anaweza kaathiri mchezo, ndio tukubaliane, nyinyi ni waandishi. Leo Inonga yule hajaguswa bro, kajibimbilisha chini, kashakula mlungula yule, katoka, game imeisha. Kuanzia pale alioingia kaja kutuchoma goli zote mbili. Wewe unaniambia ile mechi yule mtu anatuchoma na hatumtaki kwenye timu yetu Inonga.
Ni sawa.
Hatumtaki.
Nakubaliana naye.
Kingine viongozi wajue kudili na mechi hizi.
Nakwambieje? Sio mchezaji, sio mchezaji.
Yanga ametuzidi uchawi, Yanga ametuzidi uongozi, umeelewa? Yanga katuzidi, kawakamata bodi ya ligi, kawakamata TFF, yani kila sehemu tumezidiwa. Huwezi kuwa na mechi ya leo wazee wa Simba Kaduguda upo si wapi Radio Ghana anasema tukifungwa chini ya 5 tutakuwa tumeimprove, ila sitoshangaa zikiwa 5 zaidi. Huyo ni mzee wa Simba ndani kule. Sawa? Cheyagea anakuambia nani yule Magoli anasema tunakuja kumpoteza Mo kizembezembe. Sisi tunaelekea mechi hii. Maana yake kila mtu ana lake, Simba huko juu. Sasa kama elewani watu wachie timu yetu. Kama ampe bosi aendeshe mambo, ampe. Mbona Yanga amempa bosi kwa muda wakati wanajipanga?
Shabiki mwingine wa Simba huyu hapa anasema Yanga imekuzidi bora.
Imenizidi, ndio maana nakwambia ametuzidi kila kitu. Yani kila kitu tunachojua kinacho sababu ya ushindi wowote tumezidiwa.
Sasa kama umezidiwa uchawi unapita wapi?
Mpaka mipango.
Sisi usajili ndio shida.
Inonga kaumizwa na Inonga kaumia.
Timu mbovu.
Inonga umemwona? Inonga umemwona?
Timu mbovu. Timu gani ile?
Tukakuchoma pale Inonga.
Ile.
TV3. TV3. Game on.